Tumaini yangu ya kwamba Mungu ameendelea kuwaweka salama, na siku ya leo basi nimesimama mbele yenu niwaletee neno la Mungu kutoka kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5 hadi wa 9. Umuhimu wa kumtegemea Mungu. Umuhimu wa kumtegemea Mungu. Tuombe pamoja. Baba, tunakushukuru kwa neno lako ambao liko mbele yetu, na ninaomba Roho wako Mtakatifu mwalimu aweze kutufunza. Katika jina la Yesu Kristo twaomba na kushukuru. Amen. Yeremia hapa anaendelea kutabiria wana wa Israeli, precisely wana Juda. Nakumbuka wakati mwingine niliwaambia kulitokea vita kwa wana wa Israeli wakagawana mara mbili. Na Yeremia ako na ukoo wa Juda ndio wanawatabiria. Kwa hivyo leo naongea juu ya umuhimu wa kumtegemea Mungu. Huyu Yeremia anapeana mifano miwili hapa. Na mifano miwili ni kwamba kuna yule anabarikiwa na kuna yule analaaniwa. Na katika maisha yetu kila siku ni kwamba mambo ni mawili. Kuna uzuri, kuna ubaya. Kuna wema, kuna wenye sio wema. Kuna juu, kuna chini. Kuna kuokoka na kutokuokoka. Vivyo Yeremia anawapatia hii mifano miwili ndio waweze kujipima, waone wako wapi katika maisha yao kama wateule na watu wa Mungu. Hawa Wanajuda walikuwa wamemkosea Mungu. Ukisoma mstari ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4 utaona walikuwa wameenda kando na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, wameanza kuabudu miungu mingine, Ashera na Baali. Na Mungu kwa moyo wake ukakasirika kwa sababu alikuwa amewapatia covenant kwamba wamwabudu yeye mwenyewe. Na hivyo Mungu akawa na huzuni na kukasirikia hawa Wanajuda. Na hiyo mistari ya juu utaona ya kwamba vile anawaambia, mimi nimewaachilia hata nimewapeana kwa adui zenu mteseke. Na katika kuwafunua na kuwafunulia hayo mambo, basi Yeremia akapeana hii mifano miwili. Mstari wa 5 unasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegeao mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Mstari wa 6, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, mbali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Na mstari wa 7, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini yake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika wakati wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Mstari wa 9, moja huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Yeremia hapa anawakumbusha kwamba aidha wawe upande mmoja, upande wa kubarikiwa au upande wa kulaaniwa. Nimesema hayo yote yametokea kwa sababu walikuwa wameenda kando na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Basi mstari wa 5 unaanza na kusema Bwana asema hivi. Bwana asema hivi. Tukirudisha akili zetu pale mwanzoni, Mungu alikuwa akifungua kinywa chake na kusema na iwe hii na iwe lile, na linafanyika. Mwanzo 1 mstari wa 3 alisema Bwana akasema na iwe nuru, na ikawa hivyo. Hivyo Yeremia akianza hapa kusema Bwana asema hivi, ni kufungua akili ya hawa watu wa Mungu kwamba kuna neno nzito ambao Mungu anataka kuwaongeleshea. Anaanzia ya kwamba mimi nitaongea mambo mawili. Ukitegemea mwanadamu unalaaniwa. Na ya pili, ukitegemea mwanadamu, ukimtegemea Mungu umebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Vivyo anaanza kusema Bwana asema hivi, amelaaniwa yule mtu amtegemeaye mwanadamu. Atalaaniwa kwa nini? Kwa sababu ametegemea mtu yule mwingine. Hapa kuna maneno mawili ambao nimekuja kugundua, na wacha niseme, nitaje hiyo statement Kwa Kiingereza ya kwamba it is not a sin to trust people, but it is a sin to trust in people. Nirudie, it is not a sin to trust people, but it is a sin to trust in people. Hapa ni kwamba si dhambi kuamini au kutegemea mtu, lakini dhambi ni kuweka tumaini yako kwa huyu mtu. Yaani uwe nguvu na akili zako zote na nguvu zako zote umemwamini huyu mtu, hiyo ndio dhambi. Lakini kama katika hali ya maisha ya kawaida tuna wakati wa kuamini watu kwa sababu ya hii na ile. Vivyo mtu Yeremia anasema mtu mwenye anamtegemea huyu mwanadamu mwenzake, trusting in that person, hiyo ndio unajiitia laana kwako. Na huyu mtu atakuwa amelaaniwa. Tutajua aje? Tutajua kwa sababu amefanya mtu yule mwingine kinga yake. Sababu hawa Wanayuda walikuwa wanaangalia, wanaona wako na mali, vita vyao they are very strong, wakiangalia wako na vyakula, hawana shida, wameanza kutegemea zile vitu wanaona, vile vitu wanaona, wakaacha kuenda kwa dhabahu ya Mungu, wakaanza kuenda kwa dhabahu ya Ashera, wakaanza kuamini wanadamu wenzao. Na mtu akimwamini mtu mwingine atafanya nini? Ni chanzo cha kuto kuamini Mungu ni nini? Ni moyo. Mstari B, C ya mstari wa 5, na moyoni mwake amemuacha Bwana. Moyo unaweza kunidanganya, moyo unaweza kukudanganya. Paulo amesema pahali pengine katika kitabu cha Warumi 7 na mstari wa 15, Paulo akasema jambo la maana sana, akasema maana sijui nifanyalo. Yaani ameshangaa, ajui anafanya nini, kwa sababu lile nilipendalo silipendi na silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Anamaanisha nini? Yaani yeye anataka kufanya hivi, amepanga kabisa afanye hivi, lakini moyo wake unambadilisha, anafanya yale hataki kufanya. Hivyo Wanajuda wanafanya hivi, wanajua kwa akili zao ya kwamba wanahitajika wamwamini Mungu, wanahitajika wamtegemee huyo Mungu, lakini moyo wao, ile inaenda kusema tena mstari wa 9, moyo yao inawadanganya na wanaanza kutegemea vitu vingine. Moyo umetoka kwa Bwana na ukaanza kutegemea vitu vingine. Na tutajua aje ya kwamba moyo umenitoa pahali yake Mwenyezi Mungu na kuniweka pengine? Huyu mtu atafananaje? Atakuwa kama fukara nyikani. Fukara nyikani. Neno ya fukara katika nyika ni kwamba kuna miti kweli, lakini hiyo miti haina matawi. Hiyo miti ukiangalia ni kama miti imeshakauka, lakini bado haijakauka. Huko jangwani kuko namna gani? Tumiti ni tudogo, tumiti tuna miba. Na Yeremia anasema huko hakuna kitu kizuri. Hiyo miti imekaa kama imekufa. Yaani hawezi kuona kama kuna uzuri. Mstari wa 6, hataona mema yakija. Ataona wapi mtu amewekwa kama miti ambayo imekauka hata haina matawi? Hataona mema yakija, mstari wa 6. Na hata hapo hapo anasema atakaa jangwani palipo ukame. Jangwani kwa kweli tukiwaza na vile wale wameangalia mambo ya jangwa, jangwani hakuna kitu tunaweza sema ni kizuri, kwa sababu huko jangwani kunaweza kuwa kujoto kabisa. Kuna jangwa zingine inaweza kuwa joto mchana, usiku tena ni extreme cold, au pengine ni joto mchana na ni joto usiku. Mchanga wake sio mchanga wa kupanda chochote. Jangwa sio pahali ya kupenda sana. Na pale pale Biblia inasema mtu huyu anakaa nchi ya chumvi. Hebu fikiria kwamba ni jangwani, hakuna kivuli, kuna joto, hapo maji ni chumvi, huwezi kupanda chochote. Hivyo ni yule mtu amelaaniwa naye Mwenyezi Mungu, na atakaa pale pahali pasipo na mtu. Haya maneno tunaweza kuyabadilisha namna gani? Kwamba mimi ninaweza kusema nimeokoka.
Moyo wangu unampenda Mungu, lakini moyo wangu hapo hapo unanibadilisha na kuniweka kando na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ninaanza kulaaniwa polepole. Pengine ni kwa watu wakiangalia nje mimi nimebarikiwa, lakini neno la Mungu linasema hata siwezi kuona uzuri ukija, siwezi kuona baraka zikija. Wakati huu Wakristo wengi tumeishi wakati wa kucomplain, wakati hatuwezi kuona kitu kizuri. Kila mtu ukikutana naye ni COVID-19, ni corona, mimi nimeishiwa corona hii imenifanyia hivi. Hatuwezi kuona mambo mazuri ya kwamba hii corona ililete. Vivyo ninataka kupindua akili zetu. Tuache kukaa kama tuko jangwani. Tuache kukaa kama tuko kama hizo miti mfukara huko jangwani. Tuache kukaa kama tunakaa nchi ya chumvi na bado Mungu ametubariki. Tufungue na tubadilishe nia zetu. Tusikuwe tumelaaniwa, lakini tukae watu wamebarikiwa. Huyu Yeremia anaendelea kufungua akili za hawa watu na kuwaambia ya kwamba unaweza kutoka huko kwa laana na kuingia kwa baraka. Naye huyu mtu amebarikiwa anakaa namna gani? Kwanza huyu mtu lazima awe amemtegemea Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukitaka baraka, utoke kwa laana kuingia kwa baraka, ni lazima umtegemee Mungu kwa moyo wako wote. Kwa sababu Bwana Mungu ni tumaini yako. Bwana Mungu ni tumaini yake. Mstari huo wa 7. Neno la Mungu linasema amebarikiwa mtu yule anayetegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini yake. Ukiangalia mstari wa 5 ni opposite ya mstari huo wa 8. Huo wa 7, sorry. Mstari wa 5 na wa 7 ni kama siko tofauti. Na vivyo Mungu atusaidie katika wokovu wetu ya kwamba kweli Mungu awe tumaini yetu. Na huyu mtu mwenye anamtegemea Mungu kabisa kabisa anafanana aje? Biblia inatuambia ya kwamba anafanana na mti uliopandwa kando ya maji na mizizi yake imeenea karibu na mto. Ukiteremka hapo chini anasema hii mti hauogopi kiangazi, matawi yake ni mabichi, uzaa matunda wakati wote. Fananisha hii mti ambao mizizi yake imeingia kwa mto na mti yule mwingine huko kule nyikani. Wewe ni mti gani? Wewe umesimama upande gani? Umebebwa na moyo wako umekupeleka huko jangwani, huwezi kuona mazuri yakitokea? Au moyo wako Mungu amekusaidia na umesimama na kumtegemea Mungu hata katika hali na nyakati hizi ngumu, bado unaendelea kumtegemea Mungu. Ni ombi langu la kwamba tuonekane tukizaa matunda, tuonekane mizizi yetu tumeipanda ndani ya Yesu Kristo, tuonekane matawi yetu yakiwa mabichi. Wache kuangalia ni nini iko kando yako, ni nini inasumbua ulimwengu. Wewe umemteule wake Mwenyezi Mungu na umebarikiwa. Na ukiamka ambia moyo wako, nimebarikiwa, nimebarikiwa, niko na Mungu, niko na Mungu ambao amenipatia uhai siku ya leo. Tuache kukaa kama tumeachwa, tusikae kama tumekaa kule jangwani kwenye vile Biblia imesema nchi ya chumvi. Tukae kama tumepata baraka, mizizi yetu imepata wokovu, imepata uhai, imenyonya Yesu na tumesimama tukiwa na furaha. Mimi ni ombi langu la kwamba wewe na mimi kama vile tumeokoka, tuonekane mti ambao uongopi hata wakati wa jua, uongopi wakati wa majaribu, uongopi ni nini itakuja, kwa sababu wewe umeweka mizizi yako ndani yake Yesu Kristo. Naweza kuambiwa kuanguka kiroho nikifikiria kwamba bado ninaendelea, nijione mimi niko peke yangu, nijione mimi ni kama niko kule jangwani. Lakini ndugu na dada zangu, ninaomba ya kwamba Yesu atubadilishe, abadilishe mawazo yetu, abadilishe nia zetu. Tukae kama Paulo, tuseme ya kwamba mimi ninaweza yote katika Kristo ambao aniwezeshaye. Atuwezeshe kusimama imara, atuwezeshe matawi yetu, miili yetu, roho zetu siweze kuonekana matawi ambayo ni bichi. Tusikaukiwe, usikubali shetani akufurute pale chini, kwa sababu sisi sote tunataka tuwe wenye kubarikiwa. Na hiyo ndio ombi langu. Nayo kitabu cha Methali 3 na mstari wa 5, neno la Mungu lasema, Tusitegemee mioyo yetu, tusitegemee nguvu zetu, tumtegemee. We fully trust the Lord, fully trust the Lord. Tusitegemee nguvu zetu, tusitegemee uwezo wetu, haitatufikisha pahali. Siku ya leo ninataka kuambia ndugu yangu na dada yangu, kuna haja kubwa ya kumtegemea Mungu. Tukimtegemea Mungu kwa kweli, tutaona baraka, tutabarikiwa. Kumbuka ya kwamba tukimtegemea Mungu, maisha yetu yatakuwa tofauti. Kweli tuko ndani ya ulimwengu, lakini tusikae kama ulimwengu. Neema ya Mungu itutoshe na tufunikwe na nguvu zake Mungu. Tukimtegemea huyu Mungu tuweze kuona baraka zake. Bwana atubariki na tuombe. Baba, nasema ni asante kwa neno lako. Naomba ya kwamba ukafungue macho yetu tuweze kuona ni wapi tunaweza kupata laana kutoka kwako. Na ufungue pia macho yetu tuweze kuona ni mambo gani ambayo tunaweza kutenda tuweze kupata baraka zako. Umetufunulia kwa neno lako ya kwamba wewe unataka yule mtu anakutumainia na moyo wake wote. Baba, tuwezeshe kukutegemea hata wakati huu mgumu. Jina lako litukuzwe na neno lako likae na liwe na utajiri mwingi ndani ya maisha yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo twaomba na kushukuru.